Hata hasara nilijenga ili karo likaisha, alafu likatitia lote.
Hilo.
Likaponchi lote likarudi na karibia wangefia huko wale mafundi.
Yaani lilititia ukiwa ndani unafanya kazi.
Yaani ndio walikuwa wanapanda sasa. Likaponchi. Tushamwagia tu soda matango mapema. Hiyo ilikuwa na daga makilo yote ya nyanya. Gani? Hii hapa hiyo ndizi. Sasa hivi ndio maana nimeshangaa mbona imekuwa mapema sana. Kuna upungufu huku mbele, yani ule ikabakia saizi yake ndio kupata nafasi ya kusema kitu. Lakini pale katikati kulikuwa kusimama ndio maana nimeruhusu ile mbao ile ngazi. Sasa leo
Sasa
picha. Hii miti niliimba nyimbo za Injili, nikalipwa hela nikanunua miti kama kumbukumbu
Pale CAG.
ya Agape.
Agape.
Nikanunua miti mitano nategemea kuiotesha kwa ajili ya kumbukumbu.
Ipandwe chuo. Kumbe uimbaji unalipa. Niachage
Misumari ndio hiyo imebaki kilo ngapi zote? Yesu.
Wanachana yo yo yo. Sasa hivi hatuwezi tena.
Sasa nilikuwa nimeuliza uhalisia. Lakini kama sio uhalisia, kama sio hiyo. Ndio maana kuambiwa kuachia hizi mbao kama
Kama.
Mtu wa kusafisha unaona ameshaanza huko mbele.
Ah, kupalilia kwa hiyo.
Kwa hiyo atatembea atafika mpaka huko. Pale nimechimba kisima cha maji. Kinahitaji kujengewa kwa ajili ya maji.
Umeme wenyewe sasa uko unafika lini?
Umeme tuko tunahangaikia umeme huu wa REA.
Yeah.
Lakini kabla ya umeme wa REA mimi Jumanne nitakuwa nimefunga ile sola nini? Ndio nitakuwa nimefunga hapa. Huo umeme wa sola. Kwa hiyo watakuwa ndani ya umeme wa sola. Wanafunzi watalala hapa, watasoma hapa. Hiyo ni ofa, washindwe kupata division 1.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe tu, lakini wasisingizie miundombinu. Kwa huko naenda mpaka kule.
Huko mwisho kule.
Sana.
Wewe njoo tu hapa tukutane hapa kwa Maimartha hapa dukani kwake.
Mimi ndo CEO wa My Martha Beauty and Training College. Tunapokea wanafunzi na tayari tulishaanza.
Lakini sasa tunataka wahamie rasmi huku waweze kukaa na kutulia. Mazingira ni rafiki kama unavyoona, vishawishi hamna. Watoto wanaosoma masomo ya urembo na mapambo ni warembo sana. Kwa hiyo ukiwachanganya mjini katikati inakuwa si sawa, ila kwa mazingira haya ni mazingira rafiki. Mzazi akimleta mtoto ana hakika mtoto atasoma. Karibuni sana.